Something else.
Asante Bwana Spika, yangu ni kidogo sana. Nilikuwa kwa yale mazishi ya jana, lakini ile kitu ambayo niliona utoto mtupu, eti ya kwamba rais wa nchi anaheshimika na kila mtu katika nchi yetu na dunia mzima, kijana mdogo anasema kwamba hamuogopi. Kwani nchi yetu haina sheria yoyote ya kuita yule mtu kumuuliza haumuogopi mtu ambaye amechaguliwa na kura? Ingine ikanistua eti ya kwamba Speaker wa National Assembly nchi yetu ya Kenya, kijana ambaye hana viatu ya kuvaa, hana suruali, hana kitu yoyote, anatupa mdomo kwake. Ingine nistua ni majority leader, kiongozi wetu katika bunge hii, hawampi heshima. Kwa hiyo mimi yangu nikisema ya kwamba Gachagua anafaa kuheshimu Wakenya. Na ukitaka kuwa kiongozi katika nchi yetu ya Kenya, lazima ukae chini usikize wengine. Lazima uheshimu wale wengine ndio uweze kupewa heshima. Usipoheshimu wale wengine, huwezi kuheshimika. Wewe Gachagua, tuko na historia yako ulipokuwa ndio. Hatutaki kueleza eti ya kwamba wakati wa 1992 uliweka watu michele kule Molo. Hatutaki kueleza ya kwamba uliiba chakula ya relief ikafanya ufutwe. Hatuwezi kueleza ya kwamba mama bibi ya Matiba ulikuwa mtu wa kwanza kusikilia yeye akawa raped mbele ya macho yako ukiwa ndio. Hatutaki kuambia kwamba wewe ni mtu mbaya, mkora sio siba, anafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti ndio siba sana. Mali ya ndugu yake.
Next.
Mali ya ndugu yake alipokufa.
Take your seat. Mashua Waithaka is in the house. There is a response to your statement. Oh no, you are requesting for a statement. Go ahead. Mashua Waithaka, Member for Kiambu.
Yes. Yes, sir. Yes, Honorable Speaker.